Ninapenda kukukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Na leo tunakwenda kusoma Luka sura ya 4 na sura 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13, na tutakwenda hasa kuangalia jinsi ambavyo Ibilisi alivyomjaribu Bwana Yesu. Na tutaanza kwa kusoma fungu hilo, lakini tutasoma mistari michache michache kadiri tunavyoendelea. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Jambo ambalo tunajifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa mnyenyekevu na jinsi ambavyo alikuwa mtiifu katika uongozi wa Mungu, kwamba aliposhukiwa na Roho Mtakatifu aliamua kuendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa ndiye dira yake, ndiye ambaye aliongoza wapi aende, wapi atulie, nini afanye, kila ambacho kilikuwa katika ramani ya Mungu ya ukombozi wa mwanadamu. Yesu hakupoteza muda, aliukomboa muda. Alitumia muda sawa sawa na jinsi mbingu zilivyopanga. Kuna wakati alienda nyikani, kuna wakati alienda mtoni, kuna wakati alitembea barabarani, kuna wakati alifundisha, kuna wakati aliomba. Alikuwa katika kazi sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na katika somo hili tunaona jinsi ambavyo alipelekwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe. Majaribu yana kazi kubwa na ni ya muhimu. Kama Yesu Kristo aliweza kuruhusu kuingia katika majaribu, ni kwa sababu majaribu yana sehemu katika maisha ya Mkristo pia. Na katika somo hili tutaona jinsi ambavyo Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyojaribiwa na Ibilisi. Na katika majaribu haya yako katika sehemu tatu, na ninaona nitakuwa nasoma moja na lingine na lingine. Tunaanza na jaribu la kwanza ambalo hilo lipo katika mstari wa 3 na wa 4, ambao nasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Shetani pia alikuwa anajua. Yesu Kristo alikuwa anajua. Adui hapa, Shetani hapa, kusudi lake ni nini katika kumjaribu? Alikuwa anamjaribu kwa sababu aliona anaona njaa. Na hapa tumesoma katika mstari wa pili, anasema akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Yesu Kristo kwa sababu alikuja, alijifananisha na sisi. Kwa hiyo aliona njaa kama tunavyoona njaa, alijaribiwa kama tunavyojaribiwa, alichoka kama tunavyochoka. Hakuamua kutumia nguvu ya uungu kuweza kuishi na kushinda majaribu, hapana, lakini aliamua kuishi kama tunavyopaswa si kuishi, kwa imani, kwa kutegemea neno la Mungu na kwa kutegemea uongozi wa Roho Mtakatifu, ili kwamba kwa kushinda kwake yeye nasi pia tunashinda. Kwa hiyo alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi kwa sababu alimtegemea Mungu. Alimwomba Mungu, alilia kwa machozi, alikesha, alienda milimani kufunga na kuomba, kwa sababu aliweka njia kwamba nasi pia tukimtegemea Roho Mtakatifu, tukitegemea neno la Mungu, tukifanya bidii katika neema tuliyopewa, tutaweza kupata ushindi kama Bwana wetu alivyotupatia. Na ndiyo maana basi amekuwa kama mtangulizi, hata ametuita sisi kama ndugu kwa sababu ya kile ambacho amekifanya kama mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa hiyo katika hili ni kwamba hali yake ya kujisikia njaa ilitengeneza mazingira ya jaribu, kwa sababu jaribu huwa linakuja kama mazingira yanapelekea. Kwa sababu huwezi kumjaribisha mtu kwa chakula kama huyo mtu hana njaa. Unajua ukishiba wala huwezi kujaribiwa kwa chakula, lakini kama una njaa ndipo ambapo chakula kinakuwa hitaji kwako. Kwa hiyo adui alimuona Yesu kwamba ana njaa na ndio maana akamletea. Sasa jaribu lilikuwa nini? Hapa anaonekana anamtega. Anasema ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Sasa hapa anasema ukiwa, which means, yani maana yake ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu na sasa unajisikia njaa, na hapa ni nyikani, hakuna njaa. Kuna sababu gani ya mpaka uende ukatafute chakula wakati wewe una uwezo na mawe haya yapo na imeandikwa kwamba wewe waweza kubadilisha hata mawe yakawa mikate? Kwa nini usitumie nguvu yako ya uungu kuweza kusababisha chakula? Kwa hiyo jaribu hapa lilikuwa ni kwamba alitaka Yesu Kristo atumie nguvu ya kiungu kwa manufaa yake binafsi. Nguvu ya kiungu ipo kwa ajili ya manufaa ya kiungu. Hilo ni jaribu ambalo hata katika waamini leo linawakuta. Shetani angependa utumie nguvu ya Mungu kufanya mambo yako ya kimwili, kujinufaisha kimwili. Na hili ni jaribu kubwa ambalo shetani anaharibu watu, na hata wakati mwingine anaharibu hata watumishi wa Mungu. Au hata mtu labda yupo katika nafasi labda ya kikazi, labda ni mfanyakazi wa serikali au wa kampuni fulani, anataka kutumia kile kitu ambacho kipo kwa ajili ya manufaa ya kazi, anataka kukitumia kwa manufaa ya kibinafsi, tena wakati mwingine hata kwa starehe zake za kibinafsi, na huo unaitwa ubadhirifu. Kwa hiyo unakuwa mbadhirifu kwa sababu unatumia kile ambacho hakikukusudiwa kwa ajili ya hiyo, ili ukijinufaishe mwenyewe kwa vitu vyako binafsi ambavyo ulitakiwa kutumia nguvu nyingine. Kwa Yesu Kristo aliweza kumshinda, akamwambia imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, akionyesha jinsi ambavyo hicho kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo tunayaangalia, na sisi hatuishi kwa mkate tu, lakini tunaishi kwa neno la Mungu. Ndugu mtazamaji, hapa tunaona jinsi ambavyo jaribu la kwanza lililokuja kwa Bwana Yesu lilikuwa ni jaribu lililohusu mwili, lililohusu chakula, lililohusu mahitaji. Lakini Yesu Kristo alikuwa makini kuona kwamba hatatumia nguvu ya kiungu kufanya kwa ajili ya vitu vyake ambavyo sivyo alivyoitiwa. Katika jaribu lingine la pili tunasoma katika mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo hapa shetani alijua ya kwamba Yesu Kristo amekuja duniani ili kurejesha ufalme wa Mungu, ili kuweza kumshinda adui ambaye alikuwa amemdanganya mwanadamu, na kwa sababu hiyo mwanadamu alikuwa yuko katika kifungo, yuko katika hali duni, yuko katika hali ya mateso. Na alijua kwamba Yesu Kristo ameahidiwa ufalme na amekuja kuchukua ufalme wa dunia ili aestablish, ili asimike ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo akataka Yesu Kristo, ni kama anamwambia kwamba Yesu, wewe kazi uliyoijia ya kutafuta ufalme sio lazima ufe, sio lazima uende msalabani. Najua wewe umejiandaa, lakini haya mambo mimi naweza nikakupatia tu ufalme huu. Lakini Yesu Kristo yeye anaona, alikuwa macho kiroho, aliweza kuona kwamba sio kwamba anataka hizi miliki zote, sio kwamba anataka hivi vitu vyote. Alijua kwamba vyote hivi anavipata, anapata miliki ya vitu vyote, analeta ushindi, anamletea mwanadamu ushindi na kumkomboa kutoka mateso yote na vifungo vyote, lakini ni pale atakapoinuliwa juu kwenda msalabani ili apate kulipa deni ambalo mwanadamu anadaiwa kwa ajili ya dhambi ile ambayo mwanadamu alianguka katika lile jaribu la yule Adamu wa kwanza. Yesu Kristo amekuja kama Adamu wa pili ambaye yeye hatashindwa. Adamu wa kwanza alijaribiwa na Ibilisi, alishindwa, na Ibilisi anataka mjaribu Adamu wa pili ili amshinde, lakini Adamu wa pili ameshinda, na ndiyo maana akamng'amua kwamba hapana. Yesu Kristo akasema, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hili alileta jaribu la nafsi. Mara ya kwanza ilileta jaribu la mwili kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya vitu vya mwilini. Lakini sasa amekwenda katika jambo lingine kwa ajili ya nafsi, amempandisha juu na kusema kwamba ili upate vitu vyote sio lazima uteseke, sio lazima uende msalabani. Lakini Yesu Kristo alimshinda, kwa sababu yeye adui alitaka anyenyekee, asujudie kwa adui, asujudie kwa shetani. Kusujudia kwa shetani ni pale ambapo mtu unakuwa tayari kufanya yale ambayo yanamuudhi Mungu, kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu, kufanya mambo, kuitikia zile shortcut, zile njia ambayo shetani anazileta za kukufanya uonekane unashinda, lakini katika njia ambayo sio. Yesu Kristo aling'amua na akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Na jaribu la tatu ambalo tunaliona shetani anamletea Bwana Yesu, tunalisoma katika mstari wa 9 na hadi 11. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Basi Yesu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa katika jaribu hili la tatu, ambalo sasa hili ni jaribu linalohusu roho, kwa sababu alijaribu kumjaribu mwanadamu. Ibilisi alimjaribu Yesu Kristo katika maeneo yote matatu ya mtu. Kuna eneo la mwili, eneo la nafsi na eneo la roho. Sasa katika eneo la roho ndio hili ambalo anamuongoza Yerusalemu na kumpeleka juu sana, juu sana, alafu anamwambia kwamba ajirushe. Na mistari ambayo anaichukua shetani kweli imo katika maandiko, lakini ameipotosha. Kwa shetani anachokifanya ni mtu ni jamaa ambaye anaijua mistari lakini ni bingwa wa kupotosha. Kwa anauchukua mstari, usipokuwa mwangalifu anavyoumalizia sio vile. Kwa anautwist, anautegesha ili kukubana wewe.
Ujisikie kama hivyo ndivyo unavyopashwa. Lakini Yesu Kristo aliweza kumng'amua na aliweza kutumia neno la Mungu vilivyo na akaweza kumshinda. Kwa hiyo Yesu Kristo amemjibu hapa katika mstari wa 12, akajibu akamwambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Ndivyo ambavyo shetani anavyofanya hata katika maisha yetu. Atakuletea jambo ili aweze kukujaribu. Kuna sehemu nyingine ambayo niliona watu ambao walikuwa wanaambiwa kwamba unaona, Yesu alitembea katika maji na neno la Mungu linasema kwamba kazi zote nizifanyazo mimi na ninyi pia mtazifanya. Kwa hiyo ina maana kwa mimi unaweza ukafanya chochote kile ambacho Yesu alifanya. Sasa mtu unaweza ukasema ndio, Yesu alitembea kwenye maji, kwa ina maana na wewe pia unaweza ukatembea. Ndio. Sasa kwa nini usitembee kwenye maji? Kwa unakuta mtu kwa sababu ya kutokulijua neno la Mungu, tumeona watu mbalimbali ambao wamefanya ujinga kama huo. Niliona clip moja ambayo ilikuwa inaonyesha mtu mmoja ambaye aliamua kufunga, akafunga, akamwomba Mungu ili atembee kwenye mto wenye maji, wenye mamba. Alafu kwa sababu wale mamba wapo pale, akasema nimeamini kabisa kwamba Yesu atanitetea. Na akatembea na wafuasi wake wakawa wanaangalia huko, wanaimba nyimbo, wanamfuatilia. Alipoingia tu kwenye ile maji, mamba wakamchukua na wakamkatakata, akawa ndio mwisho wake. Kwa hapo ni nini? Ni kwa sababu huyo mtu hajaweza kujua neno la Mungu linavyosema, na hajajua kwamba shetani kazi yake ni kulipotoa neno la Mungu. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Hata watu wengine unakuta mtu anasema kwamba sasa wewe kwa sababu ni mtu wa Mungu, ina maana kwamba sio lazima unywe dawa unapoumwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe mwangalifu na kulijua neno la Mungu. Shetani ni mjanja, anachukua neno, anachukua andiko na anamweka mtu katika kibano, na huyo mtu asipokuwa mwangalifu na kusikiliza Roho Mtakatifu anamuongoza, anaweza akajikuta anaingia katika makosa. Hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alishinda. Na jambo kubwa la ajabu hapa ni kwamba katika ushindi huu ambao Yesu aliufanya, aliupata, unatupa si ujasiri ya kwamba Bwana ambaye alishinda majaribu aweza pia kutushindia, na pia kwamba Roho Mtakatifu anapotuongoza anaweza katuruhusu tupite katika sehemu mbalimbali za kujaribiwa. Na majaribu shetani analeta kwa ajili ya kutuangusha, lakini pia kwa mfano katika lugha ya Kiswahili tuna neno lile lile majaribu likimaanisha pia kama majaribio. Kwa pia Mungu anaweza katuruhusu katika vipimo, mahali ambapo tunaweza tukapimwa imani yetu, kwa sababu majaribu yanaleta subira, yanaleta nguvu ya kiimani katika maisha yetu. Tumtumaini Roho Mtakatifu, tulitegemee neno la Mungu na Mungu atatupa ushindi. Na Biblia inasema kwamba katika, nimalizie kwa kusoma mstari wa Korintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hapa ni jaribu. Jaribu linaweza likawa jaribu ambalo linalenga kukupotosha, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye siku zote katika majaribu ambayo mtu wa Mungu yanaweza yakamjia, Mungu atamsaidia. Tumtumaini Mungu, tumtumaini Roho Mtakatifu na tutumaini neno la Mungu, na tusome neno la Mungu ili tulielewe, ili yule mjaribu anapotujia na kutaka kulipotosha tukaweze kuwa makini na tukaweze kulitumia neno la Mungu. Jambo moja tujue kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu pekee. Yeye ndiye ambaye anastahili kuabudiwa, na neno lake ndilo ambalo tunatakiwa kulifuata katika maisha yetu. Mungu na akubariki unapoendelea kuamua kumfuata Kristo katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, inawezekana umekuwa katika kipindi ambacho adui amekupitia na kukupitisha katika majaribu mbalimbali. Majaribu yanaweza kawa ya namna nyingi, lakini nipende kukwambia mpendwa msikilizaji ya kwamba Mungu anakuona. Kama vile ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa katika majaribu, ndivyo jinsi ambavyo Mungu yupo anakuangalia na wewe, na Mungu anao mlango wa kukupitisha. Hebu muite Mungu, mwambie Mungu kwamba ninakuhitaji Mungu, nisaidie, na Mungu atakusaidia. Na hata kama ulikuwa umerudi nyuma, Mungu anakuita ili urejee. Zipo nguvu za Mungu za kukurejesha unaposema, Mungu, mimi nilikuwa nimekufuata wewe, lakini nimeanza kuona na kuwa mbali na wewe. Mungu ni mwaminifu ambaye anaweza akakurejesha na akakupa nguvu na kukufanya upya kabisa. Na hata kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, inawezekana katika maisha yako hujawahi kutoa nafasi yoyote ya kusema, Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, naomba unibadilishe. Napenda kuambia mpendwa mtazamaji kwamba Mungu ni Mungu wa upendo. Anapolileta neno kama hili ni kwa sababu nguvu zake zipo. Ni kama vile alipokuwa anatembea duniani Bwana Yesu, wote ambao walimuita aliweza kuwasaidia. Wewe pia unaweza ukamwita Yesu ukasema, Yesu, nimesikia neno lako kwamba wewe unaweza ukabadilisha, ninatamani kubadilika. Napenda kuhakikishia ndugu mtazamaji kwamba ukisema hivyo kwa kumaanisha kutoka katika moyo wako, Mungu anakujua na kweli anathamini. Usiogope, Mungu yupo. Mwambie tu kwamba Bwana, mimi nimesikia maneno yako, ninatamani kukufuata wewe, na Mungu atakusaidia. Nitaomba sala hii iwe ya kwako, na wewe kama unamaanisha kweli, Mungu atakusaidia na kukupa maisha mapya. Bwana Yesu, nimesikia maneno yako. Nimesikia Bwana kwamba wewe unasaidia wote walio katika shida na mateso. Ninaomba Bwana upate kunisaidia. Ninaomba ubadilishe maisha yangu. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua kwamba Bwana ni mtu ambaye nimeshindwa kufuata wewe, lakini Bwana ninaamua kwamba nikuruhusu wewe uweze kutawala maisha yangu. Njoo Bwana katika maisha yangu, nifanye upya sawasawa na neno lako. Nipe nguvu za kushinda dhambi. Nataka kubadilika, nataka kukufuata wewe, nataka kukutumaini wewe. Nifanye kuwa kiumbe kipya, mtu mpya katika wewe, na kukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Ninaamini kwamba kwa maombi haya na kama umemaanisha kutoka ndani ya moyo wako, Mungu atakusaidia. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Mungu akubariki.